Watanzania watatu kati ya wanne wanaoshikiliwa nchini Kenya baada ya kushindwa kulipa faini ya shilingi 105,000 za Kenya, ambako Tanzania ni zaidi ya shilingi 2,100,000 walizotozwa kwa kuingia nchini humo bila kibali wala kuvaa barakoa. Watu hao ambao ni wafanyabiashara, kila mmoja alitozwa faini ya shilingi 30,000 sawa na shilingi 600,000 ya Tanzania kwa kosa la kuingia nchini humo bila kibali na shilingi 5,000 za Kenya sawa na shilingi 100,000 ya Tanzania kwa kutokuvaa barakoa. Kati ya wafanyabiashara wanne waliokamatwa Novemba 11 walipokwenda kununua nyanya, Wilfred Moshi pekee ndiye aliyefanikiwa kulipa faini baada ya kuchangiwa na ndugu zake. Taarifa zinasema wafanyabiashara hao walivuka mpaka kupitia eneo la Kitobo ambako kwa upande wa Kenya kuna mashamba makubwa ya nyanya ili wazilete nchini. Kamishna msaidizi wa idara ya uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro Edward Mwenda alithibitisha kushikiliwa kwa Watanzania hao akibainisha kuwa hawakuwa na hati ya kusafiria. Walipita njia za panya na walipokamatwa walitozwa faini ya shilingi 700,000 kila mmoja, ambapo mmoja tu alifanikiwa kulipa, alisema Mwenda. Mkuu huyo alisema wanafanya mawasiliano na maofisa wa Kenya wa uhamiaji kuona kama mahakama inaweza kuwasaidia kupunguza faini hizo, maana wenyewe hawana uwezo wa kulipa. Ukipita njia ambazo sio rasmi, ukikamatwa, sheria zinachukua mkondo wake kama kawaida. Ukitaka kwenda Kenya au kuja Tanzania ndani ya kilomita 10 unaruhusiwa kupita kwa sababu ya ujirani mwema, alisema kamanda. Mmoja wa wafanyabiashara waliokamatwa lakini akalipa faini ambaye ni mkazi wa kijiji cha Makuyuni alisema, tulienda kuchukua tomato, yani nyanya, tulipofika tukapigwa stopu, tukasimamishwa na askari wa Kenya wakatufunga pingu, wakatupeleka polisi, wakatuingiza kwenye chumba cha matope. Kwenye chumba hicho alisema walikaa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 usiku, ndipo walipelekwa ofisi za uhamiaji kabla ya kufikishwa mahakamani kusomewa mashtaka waliokubali kabla hawajahukumiwa kulipa faini au kwenda jela kwa miezi 4. Miili ya watu wawili wanaume wanaokadiriwa kuwa na umri wa kati ya miaka 20 hadi 25 imeokotwa katika eneo la kijiji cha Mkowela, kata ya Namakambale, wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Inadaiwa kuwa miili hiyo ilitelekezwa na watu wasiojulikana na kuzua hofu miongoni mwa jamii. Mashuhuda wa tukio hilo walisema kuwa wakazi wote wa kijiji hicho walishindwa kuitambua, hivyo walitoa taarifa polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Baada ya kuripotiwa taarifa hizo, jeshi la polisi lilichukua miili hiyo na kwenda kuhifadhi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya serikali ya wilaya hiyo kwa uchunguzi zaidi. Akizungumza tukio hilo, diwani mteule wa kata hiyo ya Namakambale Faume Wadali alisema kuwa miili hiyo iligunduliwa Novemba 14 mwaka huu na kijana wa kifugaji ambaye ilidaiwa alipita katika eneo hilo akiwa anaokota embe. Wadali alisema kuwa baada ya tukio hilo kijana huyo alienda kutoa taarifa kijijini ambapo yeye anaishi. Viongozi wa kijiji na baadhi ya wazee maarufu walienda katika eneo hilo la tukio na kukuta mwili wa kwanza ukiwa umelala huku sura yake ikiwa inatazama chini, na walipotazama umbali wa kama mita 100 waliona mtu mwingine akiwa amelala pembeni ya barabara, na walipokwenda pia kumtazama walikuta akiwa amekufa. Alisema alitoa taarifa ya tukio hilo kituo kidogo cha polisi na Kapanya, na baadaye wakasambaza taarifa hiyo katika vijiji vilivyopo jirani na eneo hilo, ambapo wananchi wengi walijitokeza kwenda kuwatambua, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyeonyesha kuwafahamu. Hivyo polisi ikachukua na kuipeleka hospitali. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma Simon Maigwa kwa tukio hilo na kwamba polisi wanaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo chake. Aidha, amewataka wananchi wa maeneo mbalimbali ya wilaya ya Tunduru ambapo wamepotelewa na ndugu zao Kwenda katika hospitali ya wilaya hiyo ili kuwatambua na kuwasaidia polisi kubaini ukweli wa tukio hilo. Mtazamaji, endelea kutazama Jamvi Online TV and usisahau kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.